Mpenzi mtazamaji wa Angel TV, I hope uko poa. Na leo ni mwendelezo wa Fiyao Cup tukiwa hapa katika viwanja vya mjini Tunduma mkoani Songwe, na unazoziona timu zinazocheza hapa mbele ya kamera yako ni timu ambazo zinagombania nafasi ya tatu na ya nne, na ni timu ya Homeboys wakiwa na The Green, ambapo unaowaona wamevalia jezi ya dark blue ni The Green, na waliovalia jezi ya blue bahari ni Homeboys. Angel TV tumehudhuria mazingira haya kuona ni nini kinachojiri na ni nani atashika nafasi ya tatu, ni nani atashika nafasi ya nne. Na mbele ya kamera yako ni Sylvia Fremont. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare channel at Angel TV Online. Pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na X group at Angel TV Online. Thank you.
Kwa majina naitwa Musa Mwaifea, ni captain wa The Green FC. Ni mimi ni kama captain hapa nasimama.
Aha, wewe kama kapteni unajisikiaje kwa ushindi siku ya leo? Unajisikiaje na utuelezee ni ushindi wa magoli mangapi na jinsi gani mechi ilikuwaje?
Najisikia vizuri maana tumetokea kupata ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya wapinzani wetu walikuwa bora na sisi tulikuwa bora zaidi yao, ndio maana tumeondoka kupata na matokeo. Tumeweza kuondoka na matokeo.
Mmeondoka matokeo ya goli ngapi?
Tumeondoka na ushindi wa goli 2-1.
Nyie kama timu ya The Green mna udhamini kutoka sehemu yoyote? Maana kuna watu hapa wanaangalia, na kupitia mechi hii ya leo kuna watu wametamani kudhamini timu yenu na vitu kama hivyo.
Sisi hatuna udhamini wowote, ni baadhi tu ya mablaza wanatusupport, na kama kuna mtu anahitaji kutudhamini aje tu, sisi tupo tayari kudhamini, maana bado tuna uhitaji.
Okay, nini rai yako kwa serikali pia vijana na watu ambao wanakutazama?
Mimi rai yangu kwa serikali waendelee kutetea mashindano hivi, mashindano mpira ni ajira, mpira ni unadumisha undugu, unadumisha vitu vingi. Endelee kutuangalia mashindano mbalimbali ili tuweze kuwa tujichanganye, sio tukajichanganya na makundi mabaya huko.
Okay, ningependa kwa kumalizia utume salamu zako au shout out kwa mama yetu Stella Fiyao.
Mama tunamshukuru maana haya ni mashindano yake ya pili naweza kushiriki. Mwaka jana nimeweza kushiriki mashindano ya ligi ya mkoa, alizamini yeye, na ile ndo cup ya Tunduma hii ametudhamini yeye. Namshukuru sana mama, aendelee kuwa na moyo huu na tuendelee kusupport sisi vijana wake, maana hatuna chochote cha kumlipa, tunamshukuru sana.
Mpenzi mtazamaji wa Angel TV, hapa nilikuwa na captain wa timu ya The Green ambayo imechukua nafasi ya tatu leo dhidi ya Homeboys. Thank you.
Changamoto ni kubwa kwa kweli ndani ya mkoa wetu wa Songwe na Tunduma kwa ujumla. Changamoto ya viwanja imekuwa ni shida maeneo mengi, na ndio maana kama mnafuatilia bunge, tumeendelea kusema ndani ya bunge, na hata wiki iliyopita pia nimezungumzia changamoto ya viwanja ndani ya mji wa Tunduma. Lakini kuna uwanja ambao tumeanza sasa kwenye mji wa Tunduma ndani ya kata ya Chapwa. Kuna hatua za awali ambazo zimeanza, na japo ni kwa kusuasua kwa kweli, sio kwa ile spidi ambayo tunataka, kwa sababu sisi tunataka uwanja ukamilike, alafu mwisho wa siku vijana wetu waweze kunufaika, wacheze mpira kwa uzuri. Kwa tunaendelea kuisisitiza serikali na kuendelea kuikumbusha kwamba ifanye haraka uwanja ule ukamilike, mwisho wa siku vijana wetu wacheze katika viwanja vizuri. Yes, swala la kufikiria wadau tumeendelea kuliangalia ni namna gani tunafanya, na hata katika maeneo mbalimbali tumeendelea kusisitiza na kuwaomba wadau. Tunatumia hata njia hii tunapokutana lazima tuzungumze kwamba wadau tunawaomba wajitokeze kwa kweli kusapoti nani mchezo ndani ya mkoa wetu na halmashauri kwa ujumla, kwa sababu tunajua vijana tunao wengi ni wazuri, lakini wanashindwa na wanakosa kwa sababu ya kukosa kipato na changamoto za kiuchumi zimekuwa ni kubwa. Kwa ndio maana tunaendelea kusisitiza kwamba wadau wapenda michezo ndani ya halmashauri ya Tunduma, Momba na Songwe kwa ujumla wajitokeze kuhakikisha kwamba tunatoa sapoti kwa vijana wetu. Mwisho wa siku na sisi tunatamani tuwaone wakifika mbali.
Mheshimiwa, umekuwa ni moja kati ya watu wahamasishaji wakubwa wa michezo hii na kuendelea kusapoti na kuidhamini mechi kama hizi. Ni nini hasa dhumuni lako au lengo la kuisapoti michezo hii?
Kwanza, jambo la kwanza, mimi mwenyewe ni mwana michezo. Nacheza timu ya basket Bunge, kwa mimi ni mwana michezo lakini nacheza basket. Kwa hilo ni kitu ambacho kiko ndani yangu, ninakipenda, ninapenda michezo. Lakini jambo lingine kubwa kuliko yote ni kuhakikisha tunaibua vipawa ndani ya wilaya yetu ya Momba na halmashauri ya mji wa Tunduma na Songwe kwa ujumla, kwa sababu tunajua tuna vijana wengi wazuri, lakini mwisho wa siku wamekosa support. Kwa hiyo ndo lengo langu kubwa kuhakikisha tunadhamini ili tupate vijana wazuri ambao watafika mbali.
Ningependa kusikia rai yako kwa vijana ambao wanaendelea kushiriki hii michezo na ambao hawashiriki hii michezo.
Kwanza, jambo la kwanza ni watie moyo. Ninaamini kwamba michezo pamoja na kwamba ni afya, lakini ni ajira.
Michezo tunajua inawatoa wengi kutoka chini kwenda mbali. Kwa hiyo niwaombe vijana wengi wajitokeze kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi ya kutosha, mwisho wa siku ili tuone vipaji vyao vikikua, na mwisho wa siku tunaamini watafika mbali sana, kwa sababu kama mlivyoona ndani ya mji wetu tuna vijana wazuri wenye vipaji vizuri, lakini mwisho wa siku hivyo vipaji vinatakiwa viiburiwe ili viweze kutambulikana.
Mpenzi mtazamaji wa Angel TV, nilikuwa na mbunge wa viti maalumu Stella Fiyao, alikuwa akizungumza na hadhira kuhusiana na mambo machache pia na mambo ambayo tulitaka kuyajua tumeyajua siku ya leo hapa. Usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na X at Angel TV Online. Pia usisahau kusubscribe, kucomment na kushare channel at Angel TV Online. Angel TV, we are one, we Africa, we made it. We are the first and the best. Thank you.